Kwambia usichunguze simu ya mmeo kweli, yaani ina password kama yani nyoka. Na kanisani tunaambiwa kabisa usishike, ina nini? Lakini ni kwa sababu tumechukua namna ya dunia na kuiingiza mpaka kanisani ili kuentertain tusionekane washamba. Tunaongea namna ya dunia ili usionekane ni mshamba. Unaishi watu watakuona vipi? Na ndugu yangu, hatufanikiwi kwa sababu hatuishi kwa mapenzi ya Mungu, tunaishi kwa mapenzi ya watu. Narudia, hatufanikiwi kwa sababu hatuishi kwa mapenzi ya Mungu, tunaishi kwa mapenzi ya watu. Watu watanionaje? Watu wanasema nini? Watu wataniona vipi? Wiki ya pili sijala kuku, watu watasemaje? Ngoja wiki hii niende hata na kuku. Unaanza kuishi maisha ya kukopa ili ule kuku watu waone. Unaenda kukopa nguo dukani, unaenda kuishi maisha sio yako kwa sababu ya watu na sio mpango wa Mungu. Tunalia mbele za Mungu hatujibiwi, lakini ukweli tunaishi kwa mipango na makusudi ya watu na sio mipango na makusudi ya Mungu. Ule utakatifu unaosemwa kwenye neno haupo ndani yetu. Na ndio maana kanisani nimekwambia ni sehemu ya kukimbilia uondoe stress. Lakini sasa hivi kanisa ni sehemu ya kuikimbia, maana kuna stress. Yaani unakuja bila stress na unaondoka na stress. Kwa sababu tumeingiza namna ya dunia kanisani. Tumekataa kuwa watakatifu kwa mwenendo wetu wote. Tuko watakatifu kwa maeneo baadhi. Haya mengine mimi ni mwanadamu. Mimi ni mtu. Hichi kipindi cha neema. Shetani ametwist maneno. Na watumishi wengi, sikufichi. Sawa, tuna udhaifu wa kibinadamu. Lakini kwa sababu ya kusemwa, ninakufundisha ili yanilinde mimi na yakulinde wewe. Tunatoka kwenye ile kweli ya kukataa na kuikataa dhambi na kuihubiri kweli na kufundisha ya kulinde wewe na yanilinde mimi, ili utakaponishika na jambo linalilinda mimi na linakulinda wewe. Sasa inapelekea kanisa zima kupigwa na matokeo kutotokea, kwa sababu tayari ninakwambia vitu sivyo. Kama tusingeweza kuishi katika utakatifu katika vitu vyote, isingeandikwa. Hilo andiko lisingekuwepo. Asingesema. Kama alikuwa Mungu anaona kuna ugumu wa wewe kuishi katika utakatifu, asingesema. Lakini alisema kwa sababu ya damu yake Yesu Kristo yatusafisha makosa yetu. Tukiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu wa haki. Sisemi ukiwa mtakatifu huwezi kukosea, la hasha.
Maana wewe ni mtu. Lakini pale juu tumeambiwa zama za ujinga tuliishi hivi kwa namna ya kuifuata dunia hii. Lakini sasa tumetengwa. Na kwa sababu ya kutoweza kuishi katika utakatifu katika vitu vyote, ndio maana kanisa la leo lina stress. Kwa sababu katika utakatifu kuna upendo. Katika utakatifu kuna kujaliana. Katika utakatifu hakuna masengenyo. Katika utakatifu hakuna hivi. Katika utataja unachotaja kimejaa ndani ya utakatifu. Sasa kwa sababu ule utakatifu umeondoka, kila mtu anajiona bora kuliko mtu mwingine. Kila mtu anajiona wa thamani yeye kuliko mtu mwingine. Sababu ya ule utakatifu haupo tena ndani yako. Mpende jirani yako kama nafsi yako mwenyewe. Umeandikiwa wewe katika utakatifu. Lakini leo kanisani kuna watu hawaongei.